Canossa Primary School kwa kweli ni shule ambayo ni nzuri kwa wazazi kuwaleta wanafunzi wao, kwa sababu tangu nilipoingia hapa grade yangu hata nikiwa darasani imepanda. Alafu ukiachana na grade kupanda, pia na washauri wale ambao wamemaliza darasa la saba, na washauri kwa wakienda huko wasiende kwenye vikundi vibaya kama za wavuta bangi na vikundi vingine, let's say waizi na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini tokea nimeingia hapa Canossa, hii ni mahafali yetu ya kwanza kwa shule ya Canossa. Baada ya hapa tumejiandaa vizuri kwa mtihani wa taifa ambao tunaenda kufanya tarehe 5 na 6 mwezi wa 10 mwaka huu. Na nataka niwaahidi watu wote kuwa shule ya Canossa tutafanya vizuri sana na tutawafurahisha wazazi wote ambao wametuleta katika shule hii ya Canossa. Walimu wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri na wanafunzi wa shule ya Canossa wamelelewa katika maadili mema, na pia tuna somo ya dini, anayefundisha ni sister ambaye amebobea. So discipline ya wanafunzi inakuwa inaongezeka kwa njia moja au nyingine. Mimi naomba wito kwa wazazi ambao ni waweze kuleta watoto wao Canossa, na ambao bado hajamleta mwanafunzi wake Canossa atakuwa amekosa vingi sana.
Na tumekuja hapa kwa ajili ya mwanafunzi wetu Elias anayehitimu darasa la saba leo, na tunawekeza elimu kwa watoto kwa ajili ya maendeleo ya jamii pamoja na taifa, pia na kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Ardhi inaweza ikachoka, lakini elimu siku zote mtu anakuwa nayo kwa ajili ya manufaa ya kwake na ya wananchi. Ni muhimu watoto wetu kwenda shule kwa sababu gharama ambazo utakazozitoa mtoto anaweza akarudisha mara mbili au mara zaidi. Shule ya Canossa ni shule ambayo kwa kweli nimeona hata kwa upande wa maadili ni shule ambayo nimeipenda hasa kwa upande wa kanisa, elimu ya dini pamoja na ya shule.
Asante, mimi ni Regina Njau, ni mabinti wa upendo wa Canossa au kwa jina tunajiita ni Canossian Daughters of Charity Servant of the Poor. Tunaishi maeneo ya Njiro Corona na tuko parokia ya Mtakatifu Josephine Bakhita. Tuko ndani ya Jimbo Katoliki la Arusha na shule hii inamilikiwa na masista wa Canossa chini ya uongozi wa mabinti wa upendo wa Canossa, Jimbo Kuu la Arusha. Hii ni shule ya mission na inaongozwa kwa mfumo wa lugha ya Kiingereza. Iko chini ya masista wa Canossa. Kwa hiyo shule hii ni ya primary na shule ya awali. Tuna jumla ya wanafunzi 600 kwa upande wa primary na watoto 300 kwa upande wa nursery, wale ambao wenye umri wa miaka 2 hadi miaka 6. Lengo la shule hii ni kumfanya mtoto ajitambue, ajielewe na aweze kujimudu yeye mwenyewe kufanya mazingira yake yawe bora katika maisha yake ya baadaye. Na moto yetu ni unyenyekevu huleta mafanikio katika maisha. Malengo yetu makubwa na matarajio yetu katika shule hii ni kumfanya mtoto akue kiakili, kimwili na kiroho na kimaadili, na aweze kuwa mtu ambaye anajitegemea katika jamii ambayo inamzunguka. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hawa vijana ambao ni 53 wamemaliza, wafanya mahafali ya kwanza ya shule ya msingi Canossa, tunatarajia wawe watu wema, watu watulivu na wapenda kutafuta amani na haki katika jamii inayowazunguka. Tunasema kwamba shule yetu tunatarajia wazazi walete watoto, sisi tuko tayari kuwafanya kwanza wamjue Mungu, na kisha mjua Mungu watakuwa ni watu wema kwenye jamii inayowazunguka. Wanafanya vizuri kwa mitihani yao, tunavyowaona wanaenda vizuri na hawana matatizo, wanaelewa na wanatia moyo, na tunatarajia kuwa na matokeo mazuri hapo mbeleni. Na waambie wazazi hawa waendelee kuwasaidia watoto na walete Canossa, siko tayari kuwalea na kuwafanya watu wawe watu wema katika jamii inayowazunguka.